Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Moja kati ya watoto wa kike ambaye unafanya fashion sana, na nafikiri fashion ndo imezidi kukufanya wewe kila siku uendelee kuwepo pale. Inspiration ya wewe kufanya fashion ilikuwepo tangu mwanzo ama imekuja tu baada ya Fahyma kuona tayari jina lake limefika sehemu inabidi naye ajiongeze kufanya mambo yake?
Mimi tangia mdogo, mamangu mwenyewe anajua. Yaani tangia mdogo huwaga napenda hivi vitu. Nilikuwaga nataka kuwa miss, sema ndio hivyo bahati mbaya mimi mfupi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. So ulikuwa unatamani kuwa miss kwa sababu ni mfupi. Vigezo vya miss ni lazima pia uwe mrefu, sio?
Yeah, kuna kigezo cha mtu kuwa na nchi fulani.
Okay.
Yeah.
Okay, kwenye masuala ya fashion ni mtu gani ambaye unamfuatilia sana? Kwa sababu tunaona unaweza ukaja na style hii ya fashion na style fulani ya fashion, then watu wanakuja wanaipenda, wanaishi nayo na wao.
Inategemea kila mtu, hata hapa Tanzania wapo wanaofanya vizuri, kuna Elizabeth Michael anafanya vizuri. Nilikuwa tangia shule nikimwona Elizabeth Michael natamani siku moja niwe kama yeye, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu. Kwa ni watu ambao nilikuwa nawatizama tangia niko shule na tamani kama siku moja na mimi nitakuwa kama wao. Lakini ukiacha hivyo tu kuna mastaa sana wa nje wanani inspire, kuna Zendaya yule, kuna Kylie Jenner, kuna J.Lo, Jennifer Lopez yule, namuita sijui nani huko.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, alafu kuna Beyonce. Oh my God. Ni Beyonce au ni Beyonce?
Beyonce.
Beyonce.
Yeah.
Yes.
Okay.
Lakini pia kuna Kim, kuna Kyle, the whole family of Kim Kardashian mimi wananivutia.
Okay.
Yes.
Okay, sawa, tuzungumzie kwenye maisha reality ambayo wewe unaishi sasa hivi. Umekuwa ni mtu aina gani kwanza? Labda kuna mashabiki ambao wanapenda kumfahamu Fahyma anaishi maisha ya aina gani yani?
Fahyma ni msichana ambaye mdogo sana, lakini pia ni msichana ambaye ni mdogo lakini ni mkubwa kiakili. Napenda sana maendeleo, napenda sana kutafuta pesa, napenda sana kufanya business na naamini katika ndoto zangu kwamba siku moja nitakuwa sehemu fulani ile ambayo mimi na matamanio nayo. Na ni msichana ambaye huwaga sipendi kukata tamaa. Yaani neno kukata tamaa kwenye maisha yangu halipo. Kukata tamaa hivi kirahisi siwezagi kabisa.
Okay.
Yaani kitu nikikitaka lazima nitakipata. Ndio maana unaona hata photoshoot unakuta zimefanywa huko, labda amefanya Kylie na nini, nikiona mwingine ninachofanya mimi hawezi kufanya.
Okay.
Wengi wewe mwenyewe unajua. Lakini nafanya kwa sababu nitafight, lazima nitafanya mpaka niweze, hata kama nisipowatia sana, lakini at least niwe nimeenda kwenye kile ninachokiwaza. Kwa hiyo Fahyma ni msichana ambaye sitaki kukata tamaa na siwezi kukata tamaa, namwamini sana Mungu. Mungu ni kimbilio langu la kwanza. Mungu ndio kila kitu kwangu. Niamkapo asubuhi, ninapotoka nyumbani, ninapoendesha gari, ninapofanya kila kitu kwenye maisha yangu, namtanguliza yeye. Yeah.
Umewahi kwa maisha ambayo unaishi sasa hivi umewahi kujuta kuwa star?
Sijawahi, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Unatakiwa ushukuru kwa kila jambo.
Okay. Maisha unayoishi sasa hivi labda uliwahi kufikiria kuja kuyaishi kipindi cha nyuma ulivyokuwa wewe na familia yako, uliwahi kuhisi utakuja kuishi maisha sasa hivi ambayo unaishi?
Hakuna utofauti sana. Utofauti ni vile tu labda nimekuwa maarufu, lakini hakuna utofauti wowote. Ni vile vile tu. Yeah.
Umejifunza nini kuwa mama I mean, kuwa parent ambaye unaishi peke yako na mtoto apart from baba yake kipindi yupo mpo wawili. Sasa hivi baba yuko sehemu nyingine, mama yuko sehemu nyingine analea mtoto. Maisha umejifunza nini hapo kati?
Sitaki kuzungumzia sana hayo mambo ya familia yangu, ya sijui nini na nini, mtoto wangu, whatever stuff like that. Sitaki kwenda sana huko, lakini I'm happy. I am living my life. Mtoto wangu he's happy. Babake anamtake care vizuri. Yeah, hicho yeah.
Okay. Na labda kwa mtoto ni kitu gani ambacho unachokifanya ili baadaye isije kumdiscourage, kwa sababu unajua maneno ya watu ni wengi kwenye mitandao ya kijamii. You never know, watu wanaweza kuwa wanaichukulia tofauti, isiwe hivyo ambavyo nyinyi mnaishi. Unajitahidi vipi kumavoid mtoto asije kukutana na hizo negative ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Sidhani kama kuna kitu kibaya. Mi sioni kama kuna kitu kibaya kinaendelea.
Kwa sababu unakuta kuna zile attacks ambazo zinatokea, wanaweza kumuattack maybe na mtoto akamuinclude pale ndani.
Ni kawaida kwa kila mtu ambaye ushakubali tayari kuwa maarufu, kwa hiyo lazima hivyo vitu viwepo na vitokee. Yes.
Okay. Na mtoto anaendaga kwa babake, labda kuna time ambayo huwa unampa, let's say labda wiki ama siku ngapi anaenda
Mtoto wangu muda mwingi yuko na babake kuliko hata mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Ila unaishi naye.
Kote kote yupo. Kwa mara yani
Yani kuna time anaishi kwako, kuna time anaishi kwa baba yake.
muda mwingi yuko na babake, yes.
Oh yeah. Lakini una miss ile moment ambayo kama parent, sio?
Hakuna chochote kilichobadilika, mimi naona kila kitu kipo kawaida sana. Yeah.
Ready labda kuingia kwenye mahusiano kwa sababu it's been a while umekaa kimya na vitu vya namna hiyo.
Siwezi kuingia deep inside kwenye maisha yangu, lakini kila kitu kina wakati wake. Kwa wakati ukifika kila mtu atajua kila kitu. Yeah, mi naomba niishie hapo jamani, nashukuru sana.
Sorry, swali la mwisho, swali la mwisho. Kuwa celebrity as umesema, kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea, let's say vinaweza vikawa vinakukata, sio? Baada ya ile situation ambayo imetokea na baba mtoto wako kutokea, kuna baadhi ya watu wakawa sasa kama wana take advantage, na wewe mwenyewe ulienda kwenye page yako ya Instagram pia ukapost ukasema watu wasitumie advantage ya kitu ambacho kiko sasa hivi kuweza kukurelate na wewe. Ile kwanza ilikuwa vipi, action yake ulivyoipokea na the way kipindi ambavyo unajibu ilikuwa vipi kwanza? Let's say tushare na mashabiki zako hiyo issue.
Nilivyoandika kama ni vile tu sitaki mtu atumie picha zangu vibaya, basi in a good way. Mwisho siku tufanye vitu tu kwa amani, watu wawe na amani, basi mtu kutumia picha vibaya mtu si kitu kizuri. Sikupenda, yeah.
Yeah, na labda uliwahi kuwacheki direct wao wenyewe?
Hasikumaanisha mtu yoyote.
Kwa sababu Ibra
Nilimaanisha kwa yoyote ambaye ametumia picha zangu. Kwa sikumtaja mtu wala sikummention mtu yoyote.
Okay. Kwa sababu Ibra ndo aliokuwa anatumia ile picha yako pia, na Mwijaku alikuwa anasindikizia.
Yeah.
It's been kwamba alikuwa na Konde Gang wanajaribu kutumia advantage kwenye mahusiano ambayo yapo, kwa sababu wao wana utofauti Konde Gang pamoja na Rayvanny.
Mimi siwezi kuzungumzia mambo hayo wala hayanihusu. Naweza nikasema ni vitu ambavyo so personal life yangu, ni personal life ya watu wengine kabisa ambao mimi I'm too far with them. And kwa sasa hivi na focus kwenye maisha yangu basi. Kama kuposti ile niliandika kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye anatumia, lakini sikumtaja mtu jina, yeah, that's it.
Rayvanny lakini bado pia anaendelea kusupport kwenye biashara, sio?
Naomba tuishie hapa, nashukuru sana. Naomba jamani mtumie Ravista. Ni product nzuri, waoke kwa waume pia kwa watoto. Asanteni. Siwezi kuingia deep inside kwenye maisha yangu, lakini kila kitu kina wakati wake. Kwa wakati ukifika kila mtu atajua kila kitu. Yeah, mi naomba niishie hapo jamani, nashukuru sana.
Sorry, swali la mwisho, swali la mwisho. Kuwa celebrity as umesema, kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea, let's say vinaweza vikawa vinakukata, sio? Baada ya ile situation ambayo imetokea na baba mtoto wako kutokea, kuna baadhi ya watu wakawa sasa kama wana take advantage, na wewe mwenyewe ulienda kwenye page yako ya Instagram pia ukapost ukasema watu wasitumie advantage ya kitu ambacho kiko sasa hivi kuweza kukurelate na wewe. Ile kwanza ilikuwa vipi, action yake ulivyoipokea na the way kipindi ambavyo unajibu ilikuwa vipi kwanza? Let's say tushare na mashabiki zako hiyo issue.
Nilivyoandika kama ni vile tu sitaki mtu atumie picha zangu vibaya, basi in a good way. Mwisho siku tufanye vitu tu kwa amani, watu wawe na amani, basi mtu kutumia picha vibaya mtu si kitu kizuri.
Sikupenda.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.